Usiku wa deni haukawii kukucha. Sasa tunasema ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu imeshawadia, hatua ya nusu fainali kwa upande wa kombe la shirikisho kwa Tanzania ambalo almaarufu Azam Sports Federation au kombe la FA. Hii leo ni Singida Big Stars dhidi ya Yanga. Sasa tayari kwa upande wa klabu ya Yanga kupitia mwalimu Nasreddine Nabi ameshapangilia kikosi cha kuwaua moja kwa moja Singida Big Stars, kile ambacho anaamini kwamba kitakwenda kumfikisha fainali ya kombe la FA. Na hapa kama kawaida tutakwenda kuangazia moja kwa moja kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye saa 9:30 kwenye dimba la Liti pale mkoani Singida. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo huo. Kabla sijakutajia kikosi hapa, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie moja kwa moja hapa. Golini Metacha Mnata. Golikipa Metacha Mnata tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Licha ya mchezo uliopita kwa yeye kucheza aliruhusu mabao mawili, lakini pia hiyo haifanyi kuondoa ubora wake. Hivyo kwa upande wa mwalimu Nabi analijua hilo. Kukosekana kwa golikipa Djigui Diarra hii leo hivyo kumemfanya amchague Metacha Mnata moja kwa moja kunako kikosi. Tunafahamu ni golikipa ambaye yupo kwa mkopo kutoka ndani ya klabu ya Singida Big Stars, lakini kulingana na aina ya mkataba ambao Singida walioingia na Yanga ni kwamba hata watakapokutana naye basi ataruhusiwa kucheza, na ndio maana Yanga wamefaidika kwa hilo. Wakati huo pia Juma Shaban kwenye upande wa beki ya pembeni kulia, tunafahamu ubora wa Juma Shaban, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu na tunafahamu namna ambavyo amekuwa na uwezo wa hali ya juu. Hivyo moja kwa moja Juma Shaban yupo kwenye eneo hilo la beki ya pembeni kulia. Wakati huo kushoto atakuwepo Joso Marisa Mutambala. Tunafahamu kwenye michezo ya kimataifa amekuwa wapate nafasi, bwana mdogo Kibwana Shomari kama hivi kachukua namba, lakini kwa upande wa mwalimu Nabi amempa nafasi pia Joso Malisa kuweza kuwaonyesha wanayanga kwamba yeye ni beki wa aina gani. Lakini pia mabeki wa katikati yupo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu namna ambavyo amekuwa na kiwango chenye ubora wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa anaweka utulivu kwenye eneo la ulinzi. Hivyo Ibrahim Bacca atahusika moja kwa moja kwenye eneo hilo, huku akisaidiana na Dickson Job ambaye ndiye atakuwa nahodha kwenye mchezo huu kutokana na ubora wake na kutokana na namna ambavyo amekuwa anaaminiwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati yupo Ian Kibangala. Ian Kibangala tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa anaweka utulivu kwenye eneo la kiungo. Tunafahamu namna ambavyo wanayanga wanamfurahia. Wakati huo hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya tunafahamu pia namna ambavyo ameimarika. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa yupo kwenye kiwango bora muda wote. Hivyo kwa upande wa mwalimu Nabi ameona pia ni muhimu kuendelea kumwamini. Wakati huo Stephane Aziz Ki ataonekana moja kwa moja kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu ubora wake na umahiri wake, tunafahamu na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu. Hivyo kwa upande wa Stephane Aziz Ki anaaminiwa kwenye mchezo huu dhidi ya Singida Big Stars. Lakini pia winga wa kulia yupo Tuisila Kisinda. Mwalimu Nabi anaendelea kumwamini Tuisila Kisinda na anaamini kwamba kuna kitu ambacho anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo kwa upande wa mwalimu ameona sasa haina noma, basi Tuisila Kisinda aendelee kucheza kwenye eneo hilo. Wakati huo kwenye upande wa winga wa kushoto BM3 Bernard Morrison atatumika moja kwa moja. Tunafahamu kwenye mchezo wa mwisho aliocheza aliweza kufunga goli. Sasa huu ni mchezo mwingine ambao kwa upande wa mwalimu Nabi ameona pia ni muhimu kwa Bernard Morrison kuweza kuanza kwenye mchezo. Wakati huo Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji mwenye uwezo wa hali ya juu, mshambuliaji ambaye ana kila kitu, moja kwa moja atahusika kwenye eneo la ushambuliaji. Hivyo hicho ndicho kikosi cha Yanga dhidi ya Singida Big Stars.